Niwahakikishie hizi nne nne haziishii leo. Ija bila gadi tagawa wastani kwa idadi kwa mtindo wa continuity. Simba tunakuja, hatuji hivi hivi, tunakuja na balaa tupu la Rashid Twas. Nafurahi kulifungua kwenye uwanja wa wenzetu KMC. Hawa ni mfano wa kuigwa. Kama nilivyosema mwanzo, wamewaacha mbali sana watu wengi kwenye facility waliokuwa nayo, lakini nafikiri wao watakuwa muda na wao kwenda kuwahadithia wenzao kwamba Azam FC ni timu ya aina gani. Focus tena sio mchezo huu kuhusu kuwafunga KMC magoli 4 tena, kuna vitu tushazoea, hicho kimojawapo. Basi tunawaheshimu, tuna mahusiano mazuri kama club, lakini kuwafunga KMC hatuwezi kubrag kuhusu hiyo story. Ni jambo ambalo lilishapita. Sasa hivi tuna focus kwenye mechi inayofuata. Nafikiri salamu zetu wamepata. Wakikaa vibaya ndo vitu vyenyewe kama hivi, au jumlisha kuendelea. Faisal leo amekuwa man of the match, ni utaratibu wa kawaida na tutachukua sana zile, tutatwanga vile. Mechi ile ambayo ilipita, man of the match alikuwa kipa wa timu pinzani kwa sababu alifanya kazi kubwa sana kuwanusuru wenzao na vipigo. Leo wenzetu wametuheshimu na sisi tumewaheshimu, lakini nafikiri ukubwa, quality na daraja la kila timu ndio ambalo limeamua matokeo yenyewe. So football.
Sio fatiki ya wachezaji wa KMC ndio imesababisha Azam leo mkaibuka na ushindi.
Na hata sisi pia tuna fatigue kwa sababu tumecheza mechi ya nguvu sana dhidi ya Pamba. Kwa hiyo kila timu ilikuwa na fatigue kwenye mechi ya leo, na bado tulipata muda wa kufanya mazoezi na bado tukasafiri kutoka Chamazi kuja Kinondoni, tumekuja kucheza mechi. So probably hata sisi fatigue tulikuwa nayo, lakini nafikiri ni nyakati tu imeamua hivyo. Yeah.
Goli ambalo limefungwa na Sadani unalizungumziaje?
Mimi mpaka kwa yule sasa Saduni nyinyi. Unajua kuna muda unamwangalia, mimi nishazoea Saduni striker fulani hivi ana nguvu. Ni mtu ambaye ana matumizi makubwa ya nguvu na nafikiri mliona anavyo press, anajaribu kutafuta mipira. Lakini kitu alichokifanya leo mimi mwenyewe sikukiona kinakuja. I was very surprised. Lakini namuombea heri kwa sababu ameonyesha nia na nyota imeanza kumwakia, inshallah awe na wakati mzuri, lakini ni miongoni mwa magoli mazuri kuona. Yes, wenyewe wanajua kwamba kwanza sio wapinzani wetu wale. Na nafikiri walikuwa wanaomba kuwe na shari leo ili tuende vichwa chini. Lakini tumetoka na kheri kwenye mchezo wa leo. Simba tunakuja. Hatuji hivi hivi, tunakuja na balaa tupu la Rashid Twas. Pekee kwa sababu Sila alisustain injury kwenye mchezo uliopita, na kwa sababu tuna mchezo muhimu ambao unafuata mbele, ilikuwa ni lazima leo apumzike Sila ili apatikane kwenye mchezo unaokuja. Na habari nzuri ni kwamba pia kipa wetu Mohamed Mustafa naye atakuwepo kwenye hiyo mechi, kila kitu kiko sawa, alishaanza kufanya mazoezi jana, na mechi ya leo mwalimu alikuwa anaona kuna haja ya kuendelea kumtumia Zuberi Foba ili kuendelea kumpa ubora zaidi Mohamed Mustafa. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anamkosa Jibril Sila, ilikuwa lazima kwa falsafa yake, kwa sababu anahitaji mtu ambaye anatumia mguu wa kushoto, ilikuwa lazima leo Pascal Msindo acheze, alafu tuangalie ni kitu gani anaweza kuofa. Na Pascal amecheza kwa nafasi yake, amefanya nafasi yake ya asili ambayo amecheza Nathaniel Chilambo, kila kitu kimekwenda vizuri. Kwa hiyo we are very proud of our boys, wametupa kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Msindo amethibitisha kwa nini yeye ni mchezaji mkubwa na kwa nini anazungumzwa zungumzwa na anatajwa na timu vingine, na sisi kama timu tunafurahi kuona kwamba bado ana maendeleo mazuri. Inshallah jambo litakwenda kama ambavyo tumelipa. Niliokuwa nayo ni kwamba tuna mechi kwanza tarehe 26 dhidi ya Simba. Alafu baada ya hapo ndo tutaendea kwenye mechi zingine. Kwa hiyo sisi tutacheza mechi hiyo kama mechi nyingine. Hatuiogopi hiyo mechi hata kidogo, ukizingatia aina ya timu waliokuwa nayo. Wao wanatengeneza kama ambavyo sisi timu yetu imebadilika kwenye technical bench tu na kila kitu kinakwenda kama ambavyo tumekubaliana nacho. Kwa hiyo tutajipanga, tutakwenda tit for tat, tutaonyesha ubora wetu. Niwahakikishie hizi nne nne haziishii leo.
Muendelee.
Hizi nne nne zina continue. Tukisema mwendelezo kama umechukulia kawaida, continuity ipo pale pale.
Continue.
Sawa, mimi nauheshimu mpira wa miguu, mimi nauheshimu Coastal Union. Watakachokutana nacho kitamfanya afanye kile alichokifanya na Chukuchuku. Kuna wakati alimwahidi Chukuchuku kwamba atafanya usafi, eh? Alifanya usafi, eh? Wakati anakuja Chamazi mechi ya mwisho anakuja pale alisema tukitufunga Azam FC, alisema nitakwenda kufunga ngano. Is it? Tukawapasua. Mimi ndo nilimuokoa katikati ya watu nikamwambia mwacheni. Alikuwa amelewa, ajui anachosema. Kwa hiyo na hakika saizi bado ana wenge baada ya kuiona hii timu kama hii, kuiona timu hii inavyokuja, ana wenge bado. Kwa hiyo tusubiri.
Mechi ikipita mimi nitawakumbusha, nitawaita.
Una neno lipi labda kuelekea tarehe 26 kuwapa salamu?
Obvious ni mechi ngumu sana. Nione hivi nasema kwamba tunawamudu, ni ukweli kwamba tunawamudu, lakini you have to put respect on football. Ni lazima uheshimu mpira wa miguu kwa sababu ndivyo ulivyo. Sometimes unakuwa katili sana mpira. Wana timu nzuri kama ambavyo tuko nayo sisi, wana mwalimu mzuri kama ambayo tunayo sisi. Tuache dakika 90 zizungumze, wanaume 22 wachimbe, kazi ionekane. Ila hala hala waje vizuri, wakija bila gadi tagawa wastani kwa idadi kwa mtindo wa continuity.